Rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya maendeleo eneo la Magharibi katika mji wa Bungoma kwa kuzindua rasmi ujenzi wa soko la Bungoma ambalo amesema litagharimu serikali zaidi ya shilingi milioni 300. Alikuwepo wakati wa uzinduzi huo mwanahabari wetu Tim Mnoko.
Inafunguliwa, makofi mazuri wananchi. Hatimaye.
Baada ya kuzuru kaunti za Kakamega, Vihiga na kaunti ya Busia, Rais William Ruto Ijumaa hii amekamilisha ziara yake katika kaunti ya Bungoma, akiweka wazi kuwa serikali itajenga masoko 15 kaunti hii, huku chini ya miezi 2 kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia kitafanyiwa marekebisho ili wakulima wa miwa wanufaikie kiwanda hicho.
Kampuni yetu ya Nzoia, Nucleus ya Nzoia is among the best in the Republic of Kenya. Lakini pale hatujapata usimamizi wa kutosha. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa leo. Last week tulicancel ile maneno ambayo tulikuwa tunataka kutumia pale mbele. Sasa kwa muda wa miezi 2 ijayo tutatangaza tena ili tufanye leasing, tubadilishe usimamizi wa Nzoia, tuhakikishe ya kwamba kampuni ya Nzoia italipa wakulima every week, ilipe wafanyikazi every month, na kabla ya mwisho wa mwaka huu tukuje tulipe bonus ya wakulima wa Nzoia hapa Bungoma.
Kama kutoa suluhu ya pingamizi kati ya soko la Chepkube na soko kubwa, Rais Ruto anadai baada ya kukamilika kwa ujenzi wa soko kubwa, soko la Chepkube litafanyiwa upanuzi, akielezea mpango wa serikali wa kutengeneza barabara ya safu mbili katika barabara kuu ya Webuye kuelekea Malaba.
Ndio hapa nimeanzisha leo soko kubwa ambayo ni ya shilingi milioni 370 hapa hapa Bungoma. Tunaelewana jameni? Hiyo soko kubwa hapo itaweza kuwapatia wafanyabiashara 1,200 mahali ya kufanya biashara yao. Tumeelewana? Na hii soko ya Chepkube hapa, hiyo soko tulipatiana mwaka uliopita, na mimi nimeona ya kwamba wananchi tayari wamejaa. Kwa hivyo tukimaliza hii soko kubwa, nitarudi hapa kwa Chepkube tena nijenge hiyo Chepkube upya, ndio ipande juu ionekane tena kama soko modern ya kisasa. Baba, tutaifanya iwe dual carriageway na ujenzi wake inaanza mwaka huu kabla ya Juni. Ninyi mnanielewa? Ndio safari ya kutoka kule Nairobi mpaka Bungoma tuikate by half.
Akiwataka wakazi wa Bungoma kukumbatia kusajiliwa kwa mamlaka ya bima ya afya nchini SHA.
Kama county government ya Bungoma, Kanduyi tunajenga border market na bus park ambayo itaisha mwezi wa April. Magari zote zitakuwa zinaenda pale kupunguza congestion. Mheshimiwa Rais, pia nikuulize, nikushukuru wale mama mboga ambao walikuona na wako hapa, ile msaada uliwaahidi umenipatia na ninaenda kuwapatia tukimaliza sherehe hii.
Mheshimiwa Rais, leo tunazindua soko ya zaidi ya milioni 300. Huyu mwanakandarasi hatumjui, lakini kwa niaba ya watu wa Bungoma, Mheshimiwa Rais, ninaomba biashara ya kubeba mchanga, mawe, kazi ya mkono ipewe watu wa Bungoma hii.
Tunashukuru sana. Wakati ulikuwa hapa ukatupatia shilingi milioni 5, tumejenga madarasa 5 huko Bungoma DB. Mahali tumesimama hapa kuna shule zingine zetu mbili kubwa zaidi, Moi Primary na Namachanja High School. Na Moi Primary ina wanafunzi 4573. Tumejenga hapo madarasa manne ya ghorofa courtesy of CDF. Walikuwa wanaomba na sisi tumeamua kuwa tuweka hapo milioni 10 ya kuweka hapo digital hub. Walikuwa wanaomba Mheshimiwa Rais, ukitusaidia Moi DB watafaidika sana.
Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa na aliyekuwa gavana wa pili wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati walitupiana vijembe vya kisiasa mbele ya Rais Ruto, kila mmoja akivuta kwake.
Vanhu va Bungoma ekazi nokhola tawo. Hii irembesha ama sikurembesha? Nilijenga dola ama sikujenga? Nilijenga hospitali ama sikujenga? Nilijenga stadium ama sikujenga? Mambo matatu.
Hapa Bungoma viongozi wenye tunatafuta, hatutaki mkora, hatutaki mwizi, hatutaki muuaji.
Nyinyi watu ya Bungoma, mjihadhari na maziwa ya jioni. Maziwa ya jioni hawaandiki tikiti. Maziwa ya jioni ni ya mama na watoto kukunywa. Unawacha kwa kabati, unakuja mbuzi imekunywa, imeangusha chini. Maziwa ya asubuhi ni Didmus Wekesa Barasa.
Nikiripoti kutoka mjini Bungoma, jina langu ni Tim Munoko.